Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hii inaweza kuwa habari nzuri kwa upande wa mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile bibie Zari the Boss Lady, kutokana na jambo ambalo ameweza kulifanya mtu wao wa karibu zaidi Juma Lokole. Lakini pia vile vile naweza nikasema mashabiki wote wataenjoy kwa sababu ilikuwa ni kiu yao kuweza kuona ni kwa namna gani watu hawa wanaweza wakakutanishwa tena kwa mara nyingine pamoja. Lakini Juma Lokole ameweza kufanya jambo hilo kwa weledi wa hali ya juu zaidi kwa kuweza kukamilisha issue nzima, mchongo mzima. Alisema kwamba kushindwa kitu, lakini pia vile vile aliwahi kuhakikishia watu kwamba jambo la Zari na Diamond Platnumz lipo chini ya mikono yake na yeye angeweza kulifanya hivyo kwa sababu anaamini kabisa kwamba yeye ndiyo mbea wa jiji. Anaweza akapeleka umbea ambao ungeweza kuwakutanisha watu hao kwa mara nyingine tena. Lakini jambo zuri ni kwamba Juma Lokole kutokana na kauli yake ya kusema kwamba wawili hao wamerudiana, lakini watu walibeza sana na kubisha. Mwisho wa siku naweza nikasema jambo hilo ameamua kulidhihirisha vyema na watu sasa wameelewa kwamba kweli wawili hao Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady wamerudiana. Na kama bado hujajua utajua hapa nini hasa Juma Lokole ameweza kukisema. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, kuwa mwanafamilia wetu, naweza nikasema unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, issue ni kwamba watu wa karibu wa Diamond Platnumz wamekuwa wakimwaga ubuyu na kutoa siri nzito ambazo zipo ndani ya familia. Wa kwanza naweza nikasema Juma Lokole. Lokole ni moja ya watu ambao kiukweli wameendelea kujichukulia umaarufu kutokana na taarifa ambazo wamekuwa wakizisema, lakini pia vile vile taarifa hizo zimekuwa zikiwa na ukweli kwa asilimia kubwa sana. Hivi karibuni Juma Lokole alifunguka na kusema kwamba amekwisha kuwasiliana na Zari na akawa amekili na kusema kwamba hakuna mwanamke mrembo kama Zari. Wengi walibeza na kumuuliza, je, Juma Lokole umetumia vigezo gani mpaka kuweza kusema hivyo? Na lile jambo ambalo alikuwa amekwisha kamilishiwa na Zari kwamba alipewa uhakika wa yeye kufika nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kutokana na ile hali ambayo ilikuwa ikiendelea, Juma Lokole alishindwa kusafiri. Lakini ukweli ni kwamba hata pale ambapo mambo yote yatakapokuwa sawa, basi Juma Lokole bado anayo access ya kuweza kusafiri na kwenda huko nchini Afrika ya Kusini. Juma Lokole anakwambia watu hawa wanapendana, hakuna mtu wa kuweza kuwatenganisha. Wapenzi kama waliwahi kupendana kwa dhati kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza kutenganisha penzi lao au mahusiano yao hata siku moja. Ili hali kwamba watu hao kwa sasa wana watoto. Tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na bibie Zari the Boss Lady wana watoto wawili, Tiffah pamoja na Nila. Ni hivyo basi Juma Lokole anakwambia itakuwa ni kazi kubwa sana, lakini pia vile vile ukifuatilia ni kwamba watoto hawa ni watoto pendwa na vipenzi kabisa wa Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Na hivyo basi kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea na kusema kwamba labda kuna kipindi Zari alikuwa akiendelea kutuma zawadi kwa mama Dangote, kwa maana ya kwa mama mkwe wake, na wengi wakajiuliza mbona kama hawa watu Zari pamoja na Diamond Platnumz hawana mahusiano, na hilo basi Zari analifanya kwa mamlaka gani au inakuwaje? Lakini wanasema kwamba pale ambapo mtu anaachana na kijana wako au binti yako, si kwamba ni mwanzo wa uhasama, hapana, mnaweza mkaendelea kuwa na mahusiano mazuri tu, na hivyo ndivyo ambavyo pia vile vile bibie Zari the Boss Lady aliendelea kufanya mpaka pale jambo ambalo lilikuwa linahitajika lilikamilika. Kiukweli mimi naweza nikasema nampa pongezi nyingi sana Juma Lokole kwa sababu amekuwa ni moja ya watu ambao wanaendelea kusimama na Diamond Platnumz wakati wote, kipindi cha raha, kipindi cha shida. Kulikuwa kuna taarifa pia vile vile ambazo zilikuwa zikihusishwa kwamba labda Diamond Platnumz akawa na mahusiano na Mimi mdogo wake na Vanessa Mdee, lakini Juma Lokole alikukatalia kabisa, anakuambia pale kuna biashara na kazi ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini jambo hilo sahau kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu makini na pia vile vile analo chaguo lake na mtu ambaye anataka kufanya naye kazi. Na pia vile vile kwenye masuala mazima ya mahusiano, basi Simba ana watu wake na type yake. Hivyo basi Mimi Mars kuweza yeye kumposti katika akaunti yake ya Instagram na kuweza kuacha caption kama ile ambayo wengi walikuja kuhusisha kwamba labda kuna mahusiano ya kimapenzi. Juma Lokole anakwambia pale Simba alikuwa anataka tension ya kitu, kwa sababu Simba ni mmoja wa watu ambao wanafanya kazi kwa kutumia akili nyingi sana. Alijua kabisa kwamba nikifanya hivi basi kuna tension kubwa naweza nikaipata, na watu pia vile vile wakafuatilia mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Na mimi naweza nikasema game imechangamka, na hivyo basi unapaswa kutumia akili ya ziada wakati mwingine. Lakini jambo la Zari na Diamond Platnumz linaendelea kuwa siri, licha ya kwamba kuna watu ambao wameendelea kutoa siri hizo na wengi wakisema kwamba labda kutokana na issue nzima ambayo ilikuwa ikiendelea, basi Simba aliamua kuweka usiri kwenye mahusiano yake. Lakini kwa upande mwingine mimi naweza nikasema hawa watu wameendelea kuleta usiri mkubwa, lakini mwisho wa siku mambo yote wanashindwa kuyamanage kama vile ambavyo walikuwa wamekubaliana. Tuliona Zari akiendelea kutoa siri yeye mwenyewe kwamba na kuonesha ukaribu wake na mtu mzima huyo Diamond Platnumz, na hata kukili na kukubali kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini kuna jambo ambalo leo hii nataka nikuoneshe kwamba Zari amekuwa akitumia akaunti za watoto wake kuweza kuwaposti vitu ambavyo wanaposti kwenye akaunti ya Tiffah pamoja na Nillan. Moja kwa moja ujue kabisa kwamba aliyeposti vitu hivyo ni mama, kwa sababu wale watoto ni bado wadogo, hawawezi kurani akaunti zao za mitandao ya kijamii. Hivyo basi Zari ina maana kwamba kuna wakati mwingine huenda labda akawa anawafundisha watoto wake waweze kuzungumza vitu ambavyo kiukweli vinamrudisha karibu mtu mzima Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya Juma Lokole, na hii ni mbinu ambayo inasemekana kwamba Zari aliitumia. Lakini ukiachana na hivyo, Platnumz naye pia alitumia mbinu zake ili kuweza kumnasa Zari, kwa sababu hawa watu wawili inasemekana wote wanahitajiana, kila mmoja anamhitaji mwenzake. Lakini je, walikuwa hawajajua hicho kitu? Kwa hivyo huyu alitega mtego wake na huyu alitega mtego wake, mwisho wa siku wamekuja kukutana katikati. Kwa hivyo mimi naweza nikasema jambo hilo limeendelea kuwa ni mzozo na msamiati mkubwa kwa watu ambao wanashindwa kujua lugha zile ambazo za picha zinaendelea. Lakini mambo mengine mimi naweza nikasema mtu unapaswa kutumia akili yako ya ziada na kuweza kujua vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Leo hii Platnumz ameendelea kutoa siri zake nyingi zaidi ambazo watu walikuwa hawazijui, lakini pia vile vile bibi Zari the Boss Lady kuhusiana na issue wao kusema kwamba wapo single, hilo basi amini kabisa ni ile issue ya kwamba miluzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa na hatimaye ukweli utajulikana. Juma Lokole ameamua kutoa siri hiyo kwa mara ya kwanza. Mama Dangote pia aliwahi kuzungumzia jambo hilo na kukili na kuonesha kabisa kwamba alikuwa dhahiri anaonesha yeye anahitaji kijana wake awe na mahusiano na bibie Zari, na alikuwa yupo tayari kuona Zari anakuwa ni mama mkwe wake, kwa maana hivyo anaolewa na Diamond Platnumz Zari, na hatimaye sasa hilo jambo limekamilika. Na Makonda ambaye ni mlezi wa WCB aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz atakwenda kulipa mahali kwa mtu ambaye anaona kabisa yupo naye sawa na wanaendana kwa kila kitu, na hivyo basi watu wanapaswa kuwa na subira ili waweze kuona nini hasa kinatokea, kwa sababu maneno ya watu yamekuwa yakiharibu sana mahusiano ya vijana ambao hawa ni ma-celebrities, na hivyo limekuwa ni jambo ambalo ni gumu sana mtu kuweza kusurvive kwenye mahusiano yake. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba mahali itakwenda kulipwa, na inasemekana kwa taarifa za chini kwamba imekwisha lipwa. Hapa kinachosubiria ni issue ya ndoa tu, na mwaka huu huu Platnumz amekili na kusema kwamba atafunga ndoa, na Juma Lokole pia amethibitisha hilo, kwa sababu mimi natumia Juma Lokole na Aristote, hawa ni watu wa karibu zaidi wa hii familia na wamekuwa wakiwasapoti sana wanamuziki wao, na hivyo basi kuwa moja ya mashabiki wao nguri kabisa. Nini maoni yako? Pia vile vile na wewe unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section kuhusiana na maoni yako. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.